3.5 sehemu ya kwanza ya dhiki,
And then the worst part, the last part of 3.5.
halafu ile sehemu ya mwisho iliyo mbaya zaidi ya 3.5,
Then the work, the last 1 week now comes to the 7 weeks, 70 weeks rather.
halafu hilo juma moja la mwisho linakuwa sasa inafikia majuma 70 sasa.
So, meaning from the time that the pen is put on paper between the Antichrist and Israel, you can literally count down. And then at the end of the 7 years, you know, the second coming of the Messiah is here.
Kwa hivyo ni maana yake kwamba kuanzia wakati ambapo sahihi inatiwa katika mkataba kati ya Israeli na mpinga Kristo, basi unaweza kuhesabu baada ya miaka 7 hivi, alafu mpinga Masia anakuja mara pili.
So there is no way that the Messiah would come and say, watch therefore, for you know neither the day nor the hour wherein the Son of Man cometh.
Kwa hivyo hakuna vile ambapo Masia angekuja na kusema kwamba kesheni basi, kwa kuwa hamwijui siku wala saa atakapokuja mwana wa Adamu.
So the day that is not known
Kwa hivyo siku ambayo haijulikani
is the day of the rapture.
ni siku ya unyakuzi,
And again, because it concerns the Gentile church.
na tena ni kwa sababu inahusu kanisa la mataifa, kanisa
The church that has the covenant of the blood of Jesus and not the covenant of circumcision of Abraham.
ambalo liko na agano ya damu ya Yesu na sio agano ya tohara ya Abrahamu.
So that has been very well explained here.
Kwa hivyo hiyo imeelezewa vizuri kabisa hapa.
So therefore, it is very clear that the parable of the 10 virgins talks about the day of the rapture of the church.
Basi iko wazi kabisa ya kwamba mfano wa wanawali 10 unaongea kuhusu siku ya unyakuzi wa kanisa.
Because it says, they went out
Maana inasema walitoka kwenda nje
to receive the bridegroom.
kumpokea bwana harusi.
That's what it says.
Hivyo ndio vile inasema.
And the bridegroom was a long time in coming.
Naye bwana harusi alikawia kuja.
And we know
Na tunajua
that Jesus is the bridegroom to the church.
kwamba Yesu ndiye bwana harusi kwa kanisa.
Humanly speaking,
Tukiongea kibinadamu,
Jesus is the husband to the church. You know, as I've said here before,
Yesu ndiye mume kwa kanisa. Unajua vile nimesema awali
that marriage basically is meant to project the relationship between God and his people.
ya kwamba ndoa kimsingi kusudi lake ni kuonesha uhusiano kati ya Mungu na watu wake.
If you don't run it that way, it will fail.
Usipoiendesha namna hiyo haitafaulu.
Marriage is meant to be the, for humanly speaking, that is, because God will not marry a human being, but you know, he has to come to our level to help us understand what he wants.
Ndoa tukiongea kibinadamu, maana Mungu hatamuoa mwanadamu, lakini lazima akuje kwa kiwango chetu ndio tuelewe kila anachotaka.
The relationship between God and man is well symbolized down here by the institution that is called marriage.
Uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu unaashiriwa vizuri kabisa katika hii taasisi inaitwa ndoa.
That is why scripture is very clear that Israel is Jehovah's wife
Hiyo ndio sababu maandiko yako wazi kabisa ya kwamba Israeli ni mke wa Yehova na kanisa
and the church is the wife of Jesus Christ.
ni mke wa Kristo Yesu.
So it's very clear. That is very well documented.
Basi iko wazi kabisa, hiyo imenakiliwa vizuri kabisa.
And so this bride, these virgins rather, these 10 virgins that go out to meet the bridegroom, that is the church.
Na kwa hivyo hawa wanawali, hawa wanawali 10 ambao wanatoka kwenda kumlaki bwana harusi, hao ndio kanisa.
And as you can see, the day and the hour of the wedding is not known.
Na vile unaweza kuona siku na saa ya harusi haijulikani, maana inasema alikuwa amekawia kuja.
Because it says, he was long time in coming. And then, when he appears finally,
Alafu wakati hatimaye anatokea,
he finds the foolish virgins
anawapata wanawali wapumbavu
whose lamps cannot burn. They cannot find their way into the bridegroom's place.
ambao taa zao haziwezi kuwaka, hawawezi kupata njia ya kufika katika nyumba ya bwana harusi.
They cannot reach the venue for the bridegroom and the bride to meet.
Hawawezi kutana mahali ambapo bwana harusi na bi harusi wanastahili kukutana.
So they have to go look for extra oil,
Basi inabidi waende watafute mafuta ya ziada,
wherein at that time the bridegroom enters with the ones that were ready and the door is shut.
ambapo katika wakati huo bwana harusi anaingia na wale wanawali waliokuwa tayari, alafu mlango unafungwa.
And so,
Na kwa hivyo
why have I read this?
mbona nimesoma hii?
Because I'm talking about watchfulness. Of course, at the end of the day, that is the caveat put there.
Maana ninaongea kuhusu kukesha, na mwisho wa yote ni kwamba hilo ndio sharti ambalo limewekwa pale.
But why did I read this talking about watchfulness?
Lakini mbona nilisoma hii kuongea kuhusu kukesha?
The reason is because, like we saw yesterday,
Sababu ni ya kwamba kama vile tuliona jana,
the church that would cry at the gate, "Lord, Lord, open for us,"
kanisa ambalo litalia mlangoni ya kwamba Bwana, Bwana tufungulie,
and say, you did miracles, in our streets. We heard you were preaching in our streets.
na kusema kwamba ulitenda miujiza katika barabara zetu, tulisikia neno lako katika barabara zetu,
We ate and we drank before you.
tulikula na kunywa mbele zako.
We said yesterday, that is not somebody who is in another religion.
Tulisema jana, huyo sio mtu ambaye yuko katika dini lingine,
That is a believer in Christ Jesus.
huyo ni muumini wa Kristo Yesu.
So yesterday's scripture and even today's scripture describes the believers that will remain.
Kwa hivyo andiko la jana na hata andiko la leo linaelezea wale waumini watakaobaki.
In other words, some believers will not enter.
Kwa maneno mengine, waumini wengine hawataingia,
And this was written to warn.
na hii iliandikwa kuonya.
That's why it was put before time.
Ndiyo sababu iliwekwa kabla ya wakati.
And so you see here also, they had gone out to wait for the bridegroom,
Na hivyo basi unaona hapa pia walikuwa wamekwenda nje kumgoja bwana harusi, lakini walikuwa wapumbavu.
but they were foolish. And foolishness is sinfulness.
Na unajua upumbavu ni dhambi,
Because the fear of God is wisdom.
kwa sababu hofu ya Mungu ndiyo hekima.
So the lack of the fear of God is foolishness.
Kwa hivyo kukosa kumwogopa Mungu, hiyo ni upumbavu.
And so
Na kwa hivyo
half of the church that has gone out to wait for Christ are actually in sin.
nusu ya kanisa ambalo limetoka nje kwenda kumgoja bwana harusi hakika wako ndani ya dhambi.
And so when it is time to receive the bridegroom,
Na kwa hivyo napofika wakati wa kumpokea bwana harusi hawako tayari.
they are not ready. And just like the other group yesterday, they always realize afterward that they ought to have entered.
Na kama vile tu kile kikundi kingine jana, kila wakati wanagundua baadaye ya kwamba walikuwa wanafaa kuingia, na wanakuja kubisha, Bwana tufungulie.
And they come to knock. "Lord, open for us." But just like yesterday, the answer is verily I say unto you, I know you not.
Lakini kama vile tu jana, jibu ni ya kwamba amin nawaambieni siwajui ninyi.
So we have said this, adding to what we said yesterday,
Basi tumesema hili tukiongeza kwa yale tuliyosema jana, ili kusema
to say that
ya kwamba
there are people who are alive,
kuna watu ambao wako hai,
and when Christ comes at the rapture,
na Kristo akija katika unyakuzi,
Christ will find them alive.
Kristo atawapata wakiwa hai, lakini
But they will not enter because they are not yet ready.
hawataingia kwa sababu bado hawajakuwa tayari.
Even right now, they are not preparing.
Hata sasa hivi hawajiandai,
They just go to church
wanaenda tu kanisani
for some other reason, not for the sole reason of entering the kingdom of God.
kwa sababu zinginezo, sio kwa ajili ya kusudi la kipekee la kuingia kwa ufalme wa Mungu.
And believe me, you can use the church today for anything.
Naamini nakwambia, unaweza tumia kanisa leo hii kwa chochote.
You can use it to put even votes together and enter parliament.
Unaweza itumia hata kukusanya kura na kuingia kwa bunge.
You can use it to do business.
Unaweza itumia kufanya biashara.
You can use it to gather a good group
Unaweza itumia kukusanya kikundi kizuri kwa ajili ya mradi fulani.
for some particular project. You can use the church for anything.
Unaweza tumia kanisa kwa chochote.
But listen, that is now the foolish church.
Lakini sikiliza, huo sasa ndio kanisa mpumbavu.
Because the wise church, they come to the church for the sole purpose of preparing for entry.
Maana kanisa lenye hekima wanakuja kanisani na kusudi moja tu la kuingia, kujiandaa kuingia.
I'm not saying that going to parliament is bad or doing business is bad.
Sisemi ya kwamba kwenda bungeni ni mbaya au kufanya biashara ni vibaya.
No, those things are okay. We need them in this life.
Hapana, haya mambo ni mazuri, tunahitaji katika maisha.
But that is not the purpose for which we go to the church.
Lakini hilo sio kusudi la sisi kwenda kanisani.
So we have seen that.
Basi tumeona hiyo.
And then yesterday, we also saw that apart from the fact that there are some people that Christ will come here and find alive.
Alafu jana pia tuliona kwamba kando na swala ya kwamba kuna watu ambao Kristo atakuja hapa na kuwapata wakiwa hai,
Yesterday we found another tragedy
jana tuligundua tena shida ingine
that human beings have boundaries put on their lives.
ya kwamba wanadamu Wana mipaka wamewekewa katika maisha yao,
A boundary that they cannot pass.
mpaka ambao hawawezi kuvuka, kwamba saa ikifika ni lazima waondoke.
That when the time arrives, they have to leave. Yesterday we saw how the human being comes to the earth like a beautiful flower.
Na jana tuliona vile ambavyo mwanadamu anakuja duniani kama maua mazuri kabisa,
He features very well like a huge mountain
anaendelea vizuri kabisa kama mlima mkubwa
and like a nice tree, bringing forth fruits.
na kama mti mzuri akizaa matunda.
But we saw yesterday, contrary to our known tree,
Lakini tuliona jana kinyume na mti wetu ambao tunajua,
for the tree when it is cut
kwa mti wakati unakatwa
and it gets the scent of water,
na unapata harufu ya maji,
it will bring life again and live again.
utapata uhai tena na utaishi tena.
But for the human being, as age comes, he becomes weak and finally he dies.
Lakini mwanadamu umri unapozidi anadhoofika na hatimaye anakufa.
And yesterday we had the question from the Bible.
Na jana tulisikia swali kutoka kwa Biblia kwamba akifa yuko wapi?
When he dies, where is he? So these are sobering truths of this life
Kwa hivyo hizi ni kweli ambazo zinazundua akili kabisa katika maisha haya,
that none of us has the luxury to ignore.
ya kwamba hakuna mmoja hata wetu aliye na uhuru wa kupuuza.
And so scripture comes to us to help us to prepare.
Kwa hivyo maandiko yanakuja kwetu kutusaidia kujiandaa.
Let me compare it with this before I continue
Acha nilinganishe na hii kabla tuendelee katika maandiko yangu yanayofuata.
in my next scriptures. Have you realized how futility life is?
Je, umetambua vile maisha ni ubatili?
That you are born,
Kwamba unazaliwa,
you begin to suck your mother's breast,
unaanza kunyonya titi la mamako,
but the time comes when you begin to be a little bit independent,
lakini wakati unafika ambapo unaanza kujitegemea kidogo,
because now you can walk alone
maana sasa unaweza tembea peke yako
and you can actually eat your food.
na unaweza jikulia chakula chako.
Probably at that time,
Pengine kwa wakati huo,
you are probably 5 years or 6 years old.
pengine una miaka 5 au miaka 6,
The moment they realize
wakati wanatambua
that you can actually do some things alone,
ya kwamba kuna vitu unaweza jifanyia mwenyewe, bado uko mnyonge ndio, lakini kuna vitu unaweza jifanyia.
you are still vulnerable, but there are some things you can do alone. They push you out of the house and they say, now you need to begin to prepare for your future.
Wanakusukuma nje ya nyumba na wanasema sasa unafaa uanze kujiandaa kwa ajili ya maisha yako ya usoni.
You are only 5 years, sometimes even 4 years.
Una miaka 5 tu, wakati mwingine hata miaka 4,
Simply because now you are able to put your food in your mouth
kwa sababu tu sasa una uwezo wa kujiwekea chakula mdomoni
and you can go out the door and come back.
na unaweza toka nje ya mlango na urudi.
You are only 4 years or 5 years.
Uko na miaka 4 5 tu.
The first commandment they give you,
Amri ya kwanza ambayo anakupatia, wanasema
they say, you now need to be regimented
sasa unahitaji kuingizwa katika hali ngumu ngumu
in preparation for your future.
katika maandalizi ya maisha yako ya usoni.
So they send you to the kindergarten
Kwa hivyo wanakutuma katika shule ya chekechea
where you begin to look like everyone
ambapo unaanza kufanana na mtu yeyote
and say the same things everyone says.
na unasema vitu vile vile ambavyo kila mtu anasema.
Everybody say, ah.
Kila mtu sema ah, na nyote mnasema ah.
And all of you say, ah. Everybody say, eh.
Kila mtu sema eh, na nyote mnasema eh.
And all of you say, eh. So the regimenting begins.
Kwa hivyo huo mfumo unaanza sasa.
When you finish the kindergarten, they tell you, no, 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 no.
Wakati unamaliza chekechea, wanakuambia hapana, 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 haujajiandaa vya kutosha.
You have not prepared enough. Now you need to enter the second part of this regiment.
Sasa unahitaji kuingia katika sehemu ya pili ya mfumo huo.
You need to enter into the primary school.
Unahitaji kuingia katika shule ya msingi.
And then they don't give you rest.
Halafu hawakupatii pumziko.
They say you are not ready for the future.
Wanasema haujakuwa tayari kwa ajili ya siku za usoni.
So they push you to the second stage of the primary school regiment.
Basi wanakusukuma katika hatua ya pili ya shule ya msingi.
And then you read the same things.
Halafu unasoma vitu vile vile, unasoma vitabu vile vile, mnavalia sare sawia.
You read the same books. You put on the same uniform. And then when you reach class 8 or 7, whichever system,
Halafu unapofika darasa la 8 ama la 7 hivi, mfumo wote ule,
again they come to you, they say, not yet. No, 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 no.
tena wanarudi kwako, wanasema bado, bado, hapana, bado.
They say, no, you are not yet ready.
Wanasema hapana,
You have not prepared for your future.
bado haujakuwa tayari, haujajiandaa kwa ajili ya siku zako za usoni.
So they push you into a secondary school.
Basi wanakusukuma katika shule ya upili, mnavalia sare sawia, mnaongea
You are putting on the same uniform. You are speaking the same words.
reading the same books, speaking the same language, doing everything same.
Maneno sawia, mnasoma vitabu sawia, mnaongea lugha sawia, mnafanya kila kitu sawia, na wanasema tunakuandaa kwa ajili ya siku zako za usoni.
And they say, we are preparing you for your future. And then, when you finish the secondary school, you come, you want to rest.
Alafu unapomaliza shule ya upili unakuja unataka pumzike, wanasema hapana, bado haujajiandaa kwa maisha yako ya usoni.
They say, no, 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 no. You have not prepared for your future. And sometimes you begin to wonder, when then will that future ever begin?
Na wakati mwingine unaanza kushangaa, basi ni lini hiyo maisha ya usoni itawahi anza?
So from the secondary school, they push you now into the university.
Kwa hivyo kuanzia shule ya upili wanakusukuma sasa katika shule ya wanasema endelea tu, jipe moyo, masomo ndio maisha.
They say, just continue. Take heart. Education is life. And when you are well educated, you are also now empowered.
Na wakati umesoma vizuri, pia sasa umejengwa vizuri, sasa uko na nguvu ya kukabili usoni.
You are now empowered for the future. So they push you into the university.
Kwa hivyo wanakusukuma katika chuo kikuu, na kile ambacho wanafanya
And what they do, they have only tightened the thing they taught you in kindergarten.
wamekaza tu ile kitu alikufundisha kwa chekechea,
They tightened in primary school.
walikaza katika shule ya msingi.
And when you go to secondary, the same things, but they have tightened it again.
Alafu ukienda shule ya upili ni vitu vile, lakini wamekaza tena.
You enter university, they have tightened it.
Unaingia chuo kikuu
They say, now you are specializing.
unapata ya kwamba wamekaza zaidi sana, wanasema sasa unalenga mahali pamoja,
You are reading the very, very things that you began reading when you were 5 years old.
unasoma vitu vile vile ulianza kusoma ukiwa na miaka 5.
And then you finish the university.
Alafu unamaliza chuo kikuu,
And then by that time, you are probably 22.
alafu wakati huo pengine una miaka 22, kuanzia miaka 5
From 5 years all the way to 22 years.
hadi miaka 22
You have taken 16 years preparing for a future that you have not even arrived at.
umetumia miaka 16 ukijiandaa kwa ajili ya maisha ya usoni ambayo bado hata hujafikia.
Then they say, now for a better future, now at least you now have a future, but you need to get a better future.
Alafu wanasema ya kwamba kwa maisha ya usoni mazuri ndio unayo sasa, lakini ili upate yaliyo mazuri, wanasema
They say, do another 2-3 years and do something called masters.
fanya miaka 2 3 mingine, na ufanye, wanasema fanya kitu kinaitwa masters.
Go and master. Then now the future is strong.
Alafu sasa maisha yako yatakuwa imara.
So you add another 2 to the 16, 18 years.
Kwa hivyo unaongeza mawili tena kwa ile 16 inakuwa 18.
And then they say, no, now you can be best.
Alafu wanasema hapana, unaweza kuwa bora hata zaidi, umebakia miaka michache tu.
You only have a few more years. And then now your future is ready.
Alafu sasa maisha yako ya usoni yako tayari.
So they push you to pursue your PhD.
Kwa hivyo wanakusukuma uende utafute PhD.
And then when you count all the years from the time you began to walk through the door of your mother and come inside,
Alafu ukihesabu miaka hiyo yote kuanzia wakati ulianza kutoka nje ya mlango wa mamako na kurudi ndani,
they have put you in a regiment for over 22 years
wamekuweka katika mfumo kwa zaidi ya miaka 22 bila kulenga kitu kingine chochote.
without focusing on any other thing. And they told you, you are preparing for the future.
Walikwambia unajiandaa kwa ajili ya maisha ya usoni.
Then, now by that time, probably you are 28
Alafu sasa fikia wakati huo pengine una miaka 28 au una miaka 30.
or you are 30 years. At that time, now they say, now we can give you something to do.
Wakati huo sasa wanasema sasa tunaweza kupatia kitu ya kufanya.
Now they give you what is called a job.
Sasa wanakupatia kitu kinaitwa kazi.
Then at the job again, they again tell you, now as you work, now begin to prepare for the future.
Alafu hapo kwa kazi tena wanakuambia sasa unapofanya kazi sasa anza kujiandaa
Put some money. Don't eat everything.
kwa ajili ya maisha ya usoni. Weka pesa kidogo, usile kila kitu, maana kuna siku za usoni pia.
Because there is the future also. So you are working now.
Kwa hivyo unafanya kazi sasa, haujawahi pumzika, na sasa unafanya kazi
You have never rested. And now you are working. They again say, prepare now for another future.
tena, wanasema jiandae kwa ajili ya maisha mengine ya usoni.
This life is hard.
Haya maisha ni magumu.
And then you work.
Alafu unafanya kazi,
When you work with them for 20 years, you realize you are approaching 50 years.
unapofanya kazi na wao kwa miaka 20 unagundua unakaribia miaka 50.
Only 20 years. You have prepared for almost 30 years.
Miaka 20 pekee umejiandaa kwa karibu miaka 30
In the regiment, in the boot camp.
katika kambi kule, kambi ya jeshi huko, umekuwa ukijiandaa kwa ajili ya maisha haya.
Kambi ya jeshi. You have been preparing for this future. Then now you are working for the particular future you are preparing for, which again you are preparing for another future.
Alafu sasa unafanya kazi kwa hiyo maisha ya usoni ambayo ulikuwa unajiandalia, ambayo sasa tena unajiandaa kwa ajili ya maisha mengine ya usoni.
You have to go out, come in.
Lazima uende nje, urudi ndani, na aishi.
It is endless. And then you only do it for 20 years.
Alafu unaifanya kwa miaka 20 pekee.
Then they come to you.
Alafu wanakuja kwako, wanasema tunaweza ona
They say, we can see some hairs that are white have begun coming out of your head.
nywele nyeupe nyeupe zimeanza kumea kwa kichwa chako,
We give you only 2-3 years.
tunakupatia miaka 2 3 tu,
Please begin to prepare to go home.
tafadhali anza kujiandaa kwenda nyumbani.
And we say that is the way of life.
Na tunasema kwamba hiyo ndio mtindo wa maisha na iko sawa.
And it's okay. So you find out,
Basi unagundua,
you take, and you know, I've only used basic. I've just used basic, the basic, most basic years.
na unajua nimetumia ile miaka ya misingi misingi zaidi, maana watu wengine
Because some people, by the time they finish their learning in school, they are probably 40.
wakati wanamaliza masomo shuleni pengine wamefika miaka 40.
By the time they say, now we give you a job,
Wakati wanasema sasa tunakupatia kazi,
all your vigor and strength and youthfulness ended in school.
nguvu zako zote na ujana wako uliishia kwa shule.
By the time you begin to get a job, you are in the process of now aging.
Wakati unaanza kupata kazi, uko katika hali ya kuzeeka sasa.
Your best, your oily life
Yale maisha yako ambayo yalikuwa bora ya mafuta yale
was wasted in boot camp,
yalipotezea katika ile kambi ya jeshi,
preparing for the future.
ukijiandaa kwa ajili ya maisha ya usoni.
The future that after 20 years ended.
Maisha ya usoni ambayo baada ya miaka 20 yaliisha.
But now here, I'm talking about the future with no end.
Lakini hapa sasa ninaongea kuhusu maisha ya usoni yasiyokuwa na mwisho.
How much more should we prepare for that future?
Je, zaidi kiasi gani tunahitaji kujiandaa kwa ajili ya maisha hayo?
If we took our toddler life all the way to adulthood
Iwapo tulichukua maisha yetu ya utotoni kote kote hadi uzeeni
to prepare for a future of 15, 20 years, how much more should we prepare for an endless future in the kingdom of God?
ili kujiandaa kwa ajili ya maisha ya miaka 15 20, basi ni zaidi kiasi gani tunahitaji kujiandaa kwa ajili ya maisha yasiyokoma katika ufalme wa Mungu?
I want you to think about that.
Ninataka ufikirie kuhusu hilo,
A life of futility.
maisha ya ubatili.
The book of Hebrews, as we continue,
Kitabu cha Waebrania tunapoendelea
watchfulness.
kukesha.
The book of Hebrews, I'm reading chapter number 9
Kitabu cha Waebrania ninasoma sura ya 9
and verse number 27.
mstari wa 26.
It says,
Inasema
verse number 27.
mstari wa 27 inasema,
It says, and as it is appointed unto men once to die, but after this the judgment.
na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu.
He is saying,
Anasema
it is appointed.
amewekewa.
He doesn't say man appointed unto himself.
Hasemi ya kwamba mwanadamu alijiwekea mwenyewe,
He says is appointed.
amesema amewekewa.
It's something that is already put for you.
Ni kitu ambacho tayari umeshawekewa
And there is not much that you can do about it.
na hakuna mengi unaweza fanya kuihusu, maana tayari imeshawekwa.
So it's already appointed. And that appointment is with death.
Na huko kuwekwa ni na kifo.
He says every human being has an appointment with death.
Anasema kwamba kila mwanadamu amewekewa siku ya kufa, lakini anasema
But he says, when that appointment comes,
wakati hiyo siku inafika,
it only happens once.
inatendeka mara moja pekee.
You will not die two times
Hautakufa mara mbili, isipokuwa
unless you are some Lazarus,
wewe ni Lazaro fulani,
or you are the daughter of the widow of Nain,
ama wewe ni binti wa yule mjane wa Naini, au wewe ni Mama Rosa.
or you are Mama Rosa. And God came through his servant and resurrected you.
Na Mungu alikuja kupitia mtumishi wake na akakufufua.
Then you can die twice.
Basi unaweza kufa mara mbili, lakini
But without that temporary intervention,
bila ya hiyo kuingiliwa kidogo tu ya muda,
then every person dies once.
basi kila mtu anakufa mara moja.
And this is the tragedy, says there.
Na hii ndio janga ambayo anasema hapo,
Once you die like that,
mara umekufa tu namna hiyo,
you will never again see the earth.
hautawahi tena kuiona dunia.
For you, it is over with the earth.
Kwako imekwisha mambo ya dunia.
In fact, if you were to speak humanly,
Hata hivyo, kama tunaweza ongea kibinadamu, kwako
for you, your earth is over.
dunia yako imeisha.
Even before Jesus comes, before Jesus appears at the rapture, if death finds you today,
Hata kabla Yesu akuje, kabla Yesu akuje katika unyakuzi, kifo kikikupata leo,
It is over. You will never come back.
Imekwisha, hautawahi kurudi.
That is why in the book of Job,
Hiyo ndio sababu kwenye kitabu cha Ayubu maandiko yanauliza, akifa yuko wapi?
scripture asked, when he dies, where is he? And he says, even the children he gave birth to,
Na anasema hata watoto aliyewazaa,
those children, he says, he will not know whether they are prospering or whether they become poor.
hao watoto, anasema hatajua kama wanafanikiwa ama kama wanakuwa masikini,
Whether they become foolish or wise, he will not know. His world is gone.
kama watakuwa wapumbavu ama wenye hekima, hatajua, maana dunia yake imeisha.
And that is why, if you are a wise old man,
Na hiyo ndio sababu kama wewe ni mzee mwenye hekima,
I don't have to convince you about these matters.
sio lazima nikushawishi kuhusu mambo haya, maana wewe unajua
Because for you, you know, even if you are given 20 years from now, you will not be alive.
hata ukipewa miaka 20 kuanzia sasa hautakuwa hai.
The best advice I can give you, please you prepare when your days are over, join the Lord.
Ushauri wema ambao naweza kupatia ni kwamba tafadhali jiandae, siku zako zikiisha ungana na Bwana.
But even for those who are still young and you claim to have years,
Lakini hata kwa wale ambao bado ni wachanga na unadai una miaka, anasema kifo huwa kinatendeka,
he says, death happens. And like I say all the time,
na vile huwa anasema kila wakati, wakati mwingine
sometimes that death comes sooner,
hicho kifo kinakuja mapema, mapema kuliko vile inafaa,
sooner than should be. Because sometimes they die in the womb
kwa sababu wakati mwingine wanakufia kwa tumbo
before they are born.
kabla wazaliwe, na wakati mwingine hata miezi michache tu.
And sometimes even just a few months. Sometimes they are here now.
Wakati mwingine wako hapa sasa, kesho wameenda.
Tomorrow they have gone. But when death takes place,
Lakini wakati kifo kinatendeka, Biblia inasema
the Bible says it is appointed only once to die. Once.
umewekewa kufa mara moja peke yake, sio mara mbili.
Not twice. You will not come back and die again.
Hautarudi alafu kufe tena.
Meaning, the only chance you have is now.
Manake nafasi peke yake yenye uko nayo ni saa hii.
Being alive is a serious responsibility.
Kuwa hai ni jukumu kubwa kabisa.
When you are alive
Wakati uko hai
and you are able to walk
na una uwezo wa kutembea
and you are able to see
na unaweza kuona
and you are able to hear, that is a serious responsibility
na unaweza kusikia, hiyo ni wajibu mkubwa kabisa ambao unahitaji kutumia
that you need to use before death ends it.
kabla ya kifo kuikomesha.
And so, he says, is appointed for men once to die.
Kwa hivyo inasema mwanadamu amewekewa kufa mara moja, lakini baada ya hiyo kuna hukumu, kuna kuwajibika.
But after that, there is judgment. There is accountability. Once you die,
Mara ukifa,
the next thing that faces you,
kitu ambacho kinakufuata sasa
you have to answer for the way you used to live down here.
ni lazima utoe hesabu kwa vile ulikuwa unaishi hapa chini.
The one who has appointed you to die once.
Yule ambaye amekuwekea kufa mara moja.
You know, sometimes you say,
Unajua wakati mwingine unasema
I'm so tired of life.
nimechoka sana na maisha,
I better take a rope and hang myself.
afadhali nichukue kamba nijinyonge,
Or take some poison and hang myself.
ama nichukue sumu nikunywe nijiue.
But listen to me.
Lakini nisikilize,
The moment you die like this,
wakati unakufa tu hivi,
you find accountability right here.
unapata kuwajibika mbele yako hapo.
How did you live?
Uliishi aje?
How did you spend your life?
Ulitumiaje maisha yako?
Then you realize that life you carry does not belong to you.
Halafu unagundua hayo maisha umebeba sio yako, sio yako.
It is not yours. The life you carry is not yours.
Maisha ambayo umebeba sio yako.
That life has an owner.
Hayo maisha yana mwenyewe, ili kwamba ukifa namna hii unasimama mbele zake kutoa hesabu ya jinsi uliitumia.
Such that when you die like this, you stand before him to answer how you spent it. You can assume that responsibility.
Unaweza puuza ile wajibu,
Still you will be answerable.
bado ni lazima utatoa hesabu.
So why did I read that scripture?
Basi mbona nimesoma ile andiko?
One of the need for you to watch for the coming Messiah
Mojawapo ya hitaji lako kukesha kwa ajili ya kuja kwa Masihi
is
ni
life ends here.
maisha yanaishia hapa.
You see that house you live in, in that estate?
Unaona hiyo nyumba unaishi ndani kwa huo mtaa?
I can see you are enjoying living there.
Ninaona unafurahia kuishi hapo.
Somebody used to live there. He died.
Kuna mtu alikuwa anaishi hapo alikufa.
Even you, you will leave it.
Hata wewe pia utaiacha.
You see that plot?
Unaona hiyo ploti?
There are people buried under it.
Kuna watu wamezikwa hapo chini yake.
They died.
Walikufa.
So shall you.
Na wewe pia utakufa.
When you are alive, you better be watchful
Wakati uko hai, ni afadhali ukeshe
and wait for the honor of life.
na umngojee mwenye maisha.
That is why you are preaching here.
Hiyo ndio sababu tunahubiri hapa.
The book of Ecclesiastes,
Kitabu cha Mhubiri
chapter number 11.
mlango wa 11.
Ecclesiastes 11.
Mhubiri 11
It says in verse number 3,
inasema katika mstari wa 3,
it says, if the clouds be full of rain, they empty themselves upon the earth.
inasema kama mawingu yakijaa maji huwa yananyesha katika dunia.
In other words, talking about consequentials.
Kwa maneno mengine anaongea kuhusu athari.
He talks about things that follow each other.
Anazungumzia mambo ambayo yanafuata mengine.
And he says,
Na anasema
once the cloud are up there
mara mawingu yako hapa juu na yanakuwa mazito zaidi,
and they become too heavy, there is no way out for them. They have to fall back to the earth.
hakuna njia ingine, lazima tu yaanguke duniani.
The moment they become heavy up there,
Wakati yanakuwa mazito kule juu,
you can even predict the next thing.
unaweza hata tabiri kitakachofuata, ya kwamba kitu ambacho kitafuata
That the next thing that will happen is that this thing will fall down.
ni ya kwamba hii kitu itaanguka hapa chini.
That's what it says.
Hivyo ndio vile anasema, mawingu yakijaa mvua,
If the clouds are full of rain, the next probable thing
basi kitu ambacho kitatendeka hakika ni ya kwamba ile wingu kitaanguka hapa kama mvua.
is that that cloud will fall here as rain. And then it says,
Alafu anasema
again, Ecclesiastes 11:3,
tena Mhubiri 11:3,
if the clouds be full of rain, they empty themselves upon the earth.
mawingu yakiwa yamejaa mvua yataimimina juu ya nchi,
And if the tree fall towards the south or towards the north, in the place where the tree falleth, there it shall be.
na mti ukianguka kuelekea kusini au kaskazini, paangukako ule mti papo hapo utalala.
Let me explain that a little bit so you understand.
Wacha nieleze hiyo kidogo ndio uelewe.
The book of Judges, to help us understand that,
Kitabu cha Waamuzi ili kutusaidia kuelewa hiyo,
before we explain Ecclesiastes,
kabla tuelezee Mhubiri.
Judges chapter number 9,
Waamuzi mlango wa 9
to help us explain it.
ili kutusaidia kuelezea.
Judges 9.
Waamuzi 9,
Let's read from verse 8.
wacha tusome kuanzia mstari wa 8.
It says,
Inasema,
let's begin from verse 7.
tuanzie mstari wa 7.
And when they told it to Jotham, he went and stood in the top of Mount Gerizim and lifted up his voice and cried and said unto them, Hearken unto me, ye men of Shechem, that God may hearken unto you.
Kisha walipomwambia hayo Yothamu, yeye akaenda akasimama juu ya kilele cha kilima cha Gerizimu, akapaza sauti yake, akapiga kelele na kuambia, nisikizeni mimi enyi watu wa Shekemu, ili kwamba Mungu naye apate kuwasikiliza ninyi.
Verse 8.
Mstari wa 8.
The trees went forth on a time to anoint a king over them.
Siku moja miti ilitoka ili kutia mmoja wao mafuta awe mfalme juu yao.
And they said unto the olive tree, Reign thou over us.
Ikauambia mti wa mzeituni, tawala wewe juu yetu.
But the olive tree said unto them, Should I leave my fatness, wherewith by me they honor God and men, and go to be promoted over the trees?
Lakini huo mzeituni ukawaambia, je, niache mafuta yangu ambayo kwangu mimi watu humheshimu Mungu na wanadamu, ili niende nikayongeyonge juu ya miti?
And the trees said to the fig tree, Come thou and reign over us.
Kisha miti ikauambia mtini, njoo wewe utawale juu yetu.
But the fig tree said unto them,
Lakini huo mtini ukawaambia,
Should I forsake my sweetness and my good fruit and go to be promoted over the trees?
je, niuache utamu wangu na matunda yangu mazuri niende nikayongeyonge juu ya miti?
Then said the trees unto the vine,
Kisha miti ikauambia mzabibu,
Come thou, reign over us.
Njoo wewe utawale juu yetu.
And the vine said unto them,
Huo mzabibu akawaambia,
Should I leave my wine, which cheereth God and men, and go to be promoted over the trees?
Je, niache divai yangu ambayo humfurahisha Mungu na wanadamu ili niende nikayongeyonge juu ya miti?
Then said the trees unto the bramble,
Ndipo hiyo miti yote ikamwambia mti wa miiba,
Come thou and reign over us.
Njoo wewe utawale juu yetu.
And the bramble said unto the trees,
Huo mti wa miiba ukawaambia miti,
If in truth ye anoint me king over you,
kama ninyi mwanitia mafuta niwe mfalme juu yenu,
then come and put your trust in my shadow.
basi njooni mtumaini kivuli changu, na kama sivyo,
And if not, let fire come out of the bramble
na utoke moto katika mti wa miiba
and devour the cedars of Lebanon.
na kuiteketeza mierezi ya Lebanoni.
And I can read again and again and again.
Na ninaweza soma tena na tena na tena.
But this was a story that was happening in Israel. There was betrayal and all those things.
Lakini hii ni hadithi ilikuwa inatendeka Israeli. Kulikuwa na usaliti na mambo mengine hayo.
And so Jotham told them what will happen to them in a parable
Na kwa hivyo Yothamu akawaambia kitakachowatendekea katika fumbo, na akatumia miti.
and used the trees. If we were to just quote Psalms,
Kama tunaweza nukuu tu Zaburi, anasema
he says that the righteous shall be as the palm tree,
ya kwamba wenye haki watakuwa kama miti ya mitende,
and they that fear the Lord as the cedars of Lebanon.
na wale wamchao Bwana kama mierezi ya Lebanoni.
So in short, what I'm saying is,
Basi kwa ufupi ninachosema ni hiki:
in the Bible,
katika Biblia,
human beings are symbolized by the growth from the soil. We grow from the soil. That's why at one time we are flowers. At one time men are like grass.
Wanadamu wanaashiriwa kama kumea kutoka kwa mchanga. Tunamea kutoka kwa mchanga, ndio maana wakati mwingine wanatajwa kama nyasi kutoka kwenye mchanga ama kama maua.
So when the book of Ecclesiastes talks about a tree,
Basi wakati kitabu cha Mhubiri kinaongea kuhusu mti,
now you understand it's talking about who.
sasa unaelewa anaongea kuhusu nani.
I read it again.
Nitasoma tena.
It says, if the clouds be full of rain, they empty themselves upon the earth.
Inasema, kama mawingu yamejaa maji yataimimina juu ya ardhi,
And if the tree fall towards the south or towards the north, in the place where the tree falleth, there it shall be.
na mti ukianguka kuelekea kusini au kaskazini, paangukapo ule mti papo hapo utalala.
Now, the beauty of the wording of scripture is there.
Sasa uzuri wa maneno ya maandiko yako pale.
Before I explain the tree, have you asked yourself, we have the four corners, the principle of four corners of the compass.
Kabla nielezee mti, je, umewahi jiuliza tunazo ile kanuni ya sehemu nne za dira,
And we have the north, the south, the east, the west.
na tunao kusini, kaskazini, mashariki na magharibi.
But when you read that scripture,
Lakini unaposoma ile andiko
it only mentions the north and the south. Why doesn't it talk about the east and the west?
inataja tu kaskazini na kusini. Mbona haongei kuhusu mashariki na magharibi?
The reason is very simple.
Sababu ni rahisi kabisa.
In the compass of God,
Katika dira ya Mungu
there are only two principles.
kuna kanuni mbili peke yake.
There is only the north and the south.
Kuna kaskazini peke yake na kusini.
That's why in adages you hear somebody says that things went south.
Ndio sababu katika misemo unasikia watu wanasema mambo yalienda kusini.
They never say things went west or east.
Huwa wasemi ya kwamba mambo yalienda mashariki ama magharibi.
So when things go south,
Kwa hivyo mambo yakienda mrama,
again, when things go south,
tena mambo yakienda kusini,
what it means is it is bad.
inachomaanisha ni ya kwamba ni mbaya.
When things go north, it is good.
Mambo yakienda kaskazini ni nzuri, kwa sababu
Because Zion, the hill of God, is on the north,
Zayuni mlima wa Mungu uko kaskazini
scripturally.
kimaandiko.
So that's why in the beautiful wording of scripture,
Basi ndio sababu katika maneno mazuri kabisa ya maandiko, kutokana na hekima ya Mungu,
from the wisdom of God, he says, when a tree falls,
anasema mti ukianguka,
he says,
anasema
again, Ecclesiastes 11:3,
tena Mhubiri 11:3
he says,
inasema,
and if the tree fall toward the south or toward the north, in the place where the tree falleth, there it shall be.
Na mti ukianguka kuelekea kusini au kaskazini, paangukapo ule mti papo hapo utalala.
So he brings out a very new phenomenon on the life of a human being.
Basi anaibua tukio mpya kabisa katika maisha ya mwanadamu,
That man being like trees,
ya kwamba wanadamu wakiwa kama miti,
a time comes when they fall.
wakati hufika ambapo wanaanguka,
And that fall is death.
na huko kuanguka ni kufa.
And he says, when the tree falls,
Na anasema mti ukianguka
it does not change after the fall.
hautabadilika baada ya kuanguka.
There is no further movement
Hakuna kusonga tena katika nafasi yake.
on position. In a sense saying, if you die a sinner, you will be a sinner forever.
Kimsingi anasema ukifa ukiwa mwenye dhambi utakuwa mwenye dhambi milele.
If you die righteous, you will remain righteous.
Ukifa ukiwa mwenye haki utabaki kuwa mwenye haki.
That is what that scripture says.
Hiyo ndio vile ile andiko linasema,
That when a tree falls to the north or to the south, where it falls, that is its permanent abode.
ya kwamba mti ukianguka kaskazini au kusini, pale uangukapo, hiyo ndio hapo ndio mahali pake milele milele.
Permanent. So I want to ask you,
Basi nataka nikuulize,
the way you live your life today,
vile unaishi maisha yako leo hii,
if the day of the fall comes,
kama siku ya kuanguka itafika,
will you fall to the north or to the south?
je, utaangukia kaskazini ama upande wa kusini?
Because fall, for sure you must.
Maana kuanguka lazima, hakika utaanguka.
The way you live your life, even from your own personal, individual judgment,
Vile unavyoishi maisha yako, hata kutokana na wewe tu mwenyewe, vile wewe mwenyewe tu unaona
in your common sense, a gift given to you by God,
katika akili zako za kawaida, zawadi ambayo umepewa na Mungu,
if it happened that you fell today like a tree,
ikiwa unaweza anguka leo kama mti,
will you fall to the north
je, utaangukia kaskazini au utaangukia kusini?
or will you fall to the south? That is for you to decide.
Hilo ni yako, utaamua.
But if you wanted my advice, you better prepare to fall to the north.
Lakini kama ungetaka ushauri wangu, afadhali ujiandae uangukie kaskazini, uwe upande wa Mungu.
Be on the side of God. That is why we talk about watchfulness.
Hiyo ndio sababu tunaongea kuhusu kukesha.
We have seen in preceding scriptures
Tumeona katika maandiko yaliyotangulia
that that day
kwamba hiyo siku
is not known.
haijulikani.
The day of your death, you don't know.
Siku ya kufa kwako haujui.
I even said here, the three stages of life, being born, marrying, and dying.
Hata nilisema hapa
I mean, only marriage you have control over. Where you are born or how you are born or where you die, how you die is not in your hands.
zile hatua tatu za maisha, kuzaliwa, kuolewa na kufa, zito zote ni mbili tu peke yake ndio huwezi kuamua. Ile ambayo ni ndoa unaweza kujiamulia mwenyewe.
So having looked at all that,
Basi tukiwa tumeangalia yoyote,
let's now look at the book of First Corinthians 15.
acha sasa tuangalie kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 15.
Again, the book of First Corinthians,
Tena kitabu cha Wakorintho wa kwanza
chapter is 15.
mlango wa 15.
I'm reading one or two verses.
Ninasoma mistari moja au miwili.
Verse number 19.
Mstari wa 19
It says,
inasema,
if in this life only we have a hope in Christ, we are of all men most miserable.
kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote.
It's a big argument, but let me put it for you.
Ni mabishano makubwa, lakini hata nikuelezee.
The writer, filled with the Holy Spirit, was arguing on the meaning of life here on the earth and after.
Mwandishi akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu alikuwa anazungumzia maana ya maisha hapa duniani na pia baadaye,
When we live here and after we live here.
tunapoishi hapa na tukishaondoka hapa.
And he was saying,
Na alikuwa anasema
when we live for Christ,
tunapoishi kwa ajili ya Kristo,
some people think we are living for Christ only for today.
watu wengine wanafikiria kwamba tunaishi kwa ajili ya Kristo kwa leo peke yake,
That when we fall like a tree, then our hope for Christ ends with us.
ya kwamba tukianguka kama mti, basi tumaini letu kwa Kristo linaishia hapo.
And he's saying,
Na anasema
then we should be pitied by everyone.
basi tunafaa kuhurumiwa na kila mtu.
We are the most miserable people.
Sisi ndio watu maskini kuliko wote.
Because living for Christ in this life
Kwa sababu kumuishia Kristo katika maisha haya haiwezi kufarijika.
is uncomfortable.
Si starehe.
It's not nice.
Sio nzuri.
And the reason he was arguing that way
Na sababu alikuwa anaongea namna hiyo
is he wanted us to know
ni ya kwamba alitaka tujue
the sole purpose of this life
kusudi la pekee la maisha haya
is the hope of the coming of Jesus.
ni tumaini la kuja kwa Yesu.
This temporary life has a meaning when you are waiting for Jesus.
Haya maisha mafupi yana maana tu ikiwa unamgoja Yesu.
But if
Lakini ikiwa
we have no hope for the coming Christ,
hatuna tumaini kwa Kristo kuja,
this is the most useless life to live.
basi haya ndio maisha ambayo ni bure kabisa kuishi.
It loses meaning.
Inakosa maana.
Again, the sole purpose of this life
Tena, kusudi la pekee la maisha haya
is the hope that is coming.
ni tumaini ambalo linakuja, kwa sababu haya maisha ni mafupi.
Because this life is temporary. If you try and make it to 80, you're tired.
Ukijaribu ufike 80 umechoka
And it's full of trouble.
na imejaa taabu.
And so, the real life that is ahead of us
Na kwa hivyo maisha ya kweli ambayo yako mbele yetu
is eternal life that Jesus came to proclaim and to deliver.
ni uzima wa milele ambayo Yesu Kristo alikuja kutangaza na kuleta.
That's the real meaning.
Hiyo ndio kusudi peke yake.
So he's saying
Basi anasema
the real reason you need to be living here
sababu haswa ambayo unahitaji kuwa unaishi hapa
is to wait for Jesus.
ni kumngojea Yesu.
And I have a question for you.
Na nina swali kwako wewe.
Are you living waiting for Jesus?
Je, unaishi ukimngojea Yesu?
What if this life is over?
Na je, maisha haya yakikwisha,
What else do you have?
nini kingine unacho?
Is this life you live just eat, drink, sleep in the night, wake up, struggle, eat, drink, sleep, wake up, struggle, eat, drink, sleep? Is that all that life is about?
Je, haya maisha ambayo unaishi ni ya kulala, kuamka, kunywa, kuteseka, alafu kulala tena, kurudia rudia hivyo? Je, hiyo ndio maisha peke yake?
That's what he's saying.
Hivyo ndio vile anasema ya umaskini.
Miserable. Jesus gives meaning to life.
Yesu analeta maana kwa maisha.
Because now you live knowing that the life I live now is only an introduction to the real life I have.
Maana sasa unaishi ukijua ya kwamba maisha yanayoishi sasa ni utangulizi tu kwa maisha halisi ambayo niko nayo, uzima wa milele katika Kristo Yesu.
Eternal life in Christ Jesus. The book of Colossians,
Kitabu cha Wakolosai,
Colossians 1,
Wakolosai mlango wa kwanza
from verse 1 it says,
kuanzia mstari wa kwanza anasema,
Paul, an apostle of Jesus Christ by the will of God, and Timotheus, our brother.
Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu na Timotheo ndugu yetu,
Wow. To the saints and faithful brethren in Christ, which are at Colossae.
kwa ndugu watakatifu waaminifu katika Kristo walioko Kolosai.
In other words, he's writing to the saints and faithful brethren, the people who are living at Colossae.
Kwa maneno mengine, anawaandikia watakatifu na wandugu waaminifu wa Kristo ambao wanaishi katika Kolosai. Unajua,
Sometimes we just decide to be foolish.
wakati mwingine tunaamua tu kuwa wapumbavu.
It's called foolishness by choice.
Unaitwa upumbavu wa kujichagulia.
Because I read this scripture
Maana nilisoma ile andiko
and somebody asked me, he's writing to the saints.
na mtu akaniuliza, anaandikia watakatifu.
The saints are people who have been canonized after death.
Watakatifu ni watu ambao wamebadilishwa, wametambuliwa baada ya kifo.
Wametambuliwa. Saint Francis of Assisi,
Mtakatifu Francisca wa Asisi,
Saint Joseph,
Mtakatifu Yosefu,
Saint Cecilia,
Mtakatifu Cecilia,
Saint Agatha.
Mtakatifu Agatha.
He told me, saints are people who have died.
Aliniambia watakatifu ni watu ambao wamekufa
And now they are canonized, they are recognized.
na sasa wametambulika,
They are given special, special recognition.
wanapewa utambulishi specially.
Then I asked him.
Alafu nikamuuliza
First of all, I told him, are you aware you went to school for no reason?
kwanza, nikamwambia, je, unajua ulienda shule bure tu?
You should not have gone to school.
Haungefaa kwenda shule.
So I went with him, many scriptures, but this is one of them.
Kwa hivyo nilienda naye katika maandiko mengi sana, ni mengi katika Biblia lakini mmoja wao.
They are full in the Bible. So I said, let us read with you.
Basi nikasema hebu tusome na wewe.
Open your mind that the teacher gave you
Fungua akili yako ambayo mwalimu alikupatia ulipokuwa unasoma A.
when you were reading R. I said,
Nikasema
Paul is an apostle.
Paulo ni mtume,
And when he's writing, he's using a physical pen.
na wakati anaandika anatumia kalamu ya kiasilia,
And he says,
na anasema
he's an apostle of Jesus Christ, and he is writing together with another brother called Timothy.
yeye ni mtume wa Yesu Kristo, na anaandika pamoja na ndugu mwingine anaitwa Timotheo.
And then,
Halafu
in verse 2, he says he's writing to who?
katika mstari wa pili anasema anamwandikia nani?
And he says, I'm writing to the saints and faithful brethren which are at Colossae.
Na anasema ninawaandikia ndugu watakatifu waaminifu wa Kristo walioko Kolosai.
He says, this letter I'm writing,
Anasema hii barua ninayoandika
I'm writing to the saints who live in Colossae.
ninawaandikia watakatifu wanaoishi Kolosai.
So I asked my friend,
Kwa hivyo nikamuuliza rafiki yangu,
with your good common sense,
na hiyo akili yako nzuri ya kawaida,
are you telling me Paul was alive writing to the dead?
je, unaniambia Paulo alikuwa hai akiandikia waliokufa?
The dead who are staying in Colossae?
Waliokufa ambao wanaishi Kolosai?
I said, some ignorance is by choice.
Nikasema upumbavu mwingine ni wa kujichagulia tu.
I don't want to go beyond that, but you can check it. The book of Thessalonians, when it begins, the Philippians, you'll say all letters. Oh, okay, we can read it. Somebody will say, no, I didn't see it enough.
Tunaweza soma tu, mtu atasema sikuona ya kutosha.
He says, the book of Ephesians chapter 1 also, Paul, an apostle of Jesus Christ by the will of God, to the saints which are at Ephesus and to the faithful in Christ Jesus.
Anasema kitabu cha Waefeso, Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa watakatifu walio katika Kristo Yesu.
So these are people who are now in Ephesus.
Kwa hivyo hawa ni watu ambao wako katika Efeso,
And Paul is writing to them, calling them saints.
na Paulo anawaandikia akiwaita watakatifu.
So when somebody foolishly tells you
Basi mtu kwa upumbavu anapokuambia
that a saint is a dead person,
ya kwamba mtakatifu ni mtu ambaye amekufa, kimsingi anasema
he is essentially saying that Paul is writing to dead people. Whenever he looks for a town, he knows he looks for dead people, they are right to them.
ya kwamba
Look for another place, look right to dead people.
Paulo anaandikia watu ambao wamekufa. Alipokuwa anaangalia mji fulani anaandikia watu barua, anaandikia watu ambao wamekufa.
That is how you are cheated.
Hivyo ndio vile unadanganyika,
Simply because you don't want to read the Bible for yourself and ask questions.
kwa sababu hutaki tu kusoma Biblia wewe mwenyewe na ulize maswali.
Saints, those are people who have decided to follow Jesus.
Mtakatifu, hao ni watu ambao wameamua kumfuata Yesu.
They may not be very perfect in their lives,
Huenda wasiwe wakamilifu sana katika maisha yao, lakini
but they are dedicated to following Jesus.
wamejitolea katika kumfuata Yesu.
All of us here born again are saints.
Sisi wote hapa ambao tumeokoka ni watakatifu,
Saints in Christ Jesus.
watakatifu katika Kristo Yesu.
That is biblically speaking.
Hiyo ni tukiongea kibibilia.
The others are religious sickness.
Wale wengine ni ugonjwa za kidini.
But let's go back to our scripture.
Lakini wacha turudi katika andiko letu.
He says in the book of Colossians 1,
Anasema kwenye kitabu cha Wakolosai 1:1 anasema
1:1, it says, Paul, an apostle of Jesus Christ by the will of God, and Timothy as our brother,
Paulo mtumwa wa Kristo Yesu katika mapenzi ya Mungu na Timotheo ndugu yetu,
to the saints and faithful brethren in Christ which are at Colossae, grace be unto you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
kwa ndugu watakatifu waaminifu katika Kristo walioko Kolosai, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba.
We give thanks to God and the Father of our Lord Jesus Christ, praying always for you.
Tunamshukuru Mungu Baba yake Bwana wetu Yesu Kristo siku zote tukiwaombea,
Since we had your faith in Christ Jesus and of the love which ye have to all the saints.
tangu tulipoisikia habari za amani yenu katika Kristo, imani yenu katika Kristo kwa watakatifu,
For the hope which is laid up for you in heaven, whereof you heard before In the word of the truth of the gospel.
Kwa sababu ya tumaini mliloweka akiba mbinguni, ambalo kwa habari yake mlizisikia zamani za kwa neno la kweli, Injili.
So I want to challenge you to read, you can read all of that and make a judgment for yourself whether he's talking to dead people or people who are alive.
Kwa hivyo nataka ujisomee wewe mwenyewe, alafu utajiamulia mwenyewe.
And even the book of Philippians and all of them, the Ephesians we have read, where people are called saints.
Na hata kitabu cha Filipi na Efeso tumesoma, ambapo watu wanaitwa watakatifu.
But now listen.
Lakini sasa sikiliza.
What is he telling the Colossians?
Je, anawaambia nini Wakolosai?
He says, we are always praying for you.
Anasema kila wakati tunawaombea.
Why?
Kwa nini?
Because of the hope which is laid up for you in heaven,
Kwa sababu ya tumaini ambalo mmewekewa mbinguni,
whereof you heard before the word of the truth, the word of the truth of the gospel.
ambalo habari zake mlizisikia zamani kwa neno ya kweli ya Injili.
So he says, there is a hope laid up in heaven, delivered to us by the word of the gospel.
Kwa hivyo anasema kunayo tumaini imewekwa katika mbinguni iliyoletwa kwetu na neno la Injili.
In other words, the main reason we live now, for which we pray for each other, is that every one of us who follows Christ has a hope laid up in heaven.
Kwa maneno mengine, sababu kuu ya sisi kuishi sahi, ambayo ndio sababu tunaombeana, ni ya kwamba kila mmoja wetu anayemfuata Kristo ana tumaini, amewekewa akiba mbinguni.
That's what he's saying.
Hivyo ndio vile anasema hitaji la kukesha.
The need for watchfulness. You need to watch because we have a hope.
Unahitaji kukesha maana tuna tumaini.
After this life, there is a hope
Baada ya haya maisha kuna tumaini
that is laid up for you in heaven.
ambalo umewekewa akiba mbinguni.
The book of First Thessalonians, as I run down,
Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ninapoelekea kumaliza,
chapter 4, we read it all the time here.
mlango wa 4, huwa tunaisoma kila wakati hapa.
He says,
Anasema
Thessalonians 4,
Wathesalonike wa kwanza 4
verse 14, for if we believe that Jesus died and rose again, even so them also which sleep in Jesus will God bring with him.
mstari wa 14, maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye.
He says, the reason we believe in Christ Jesus that he died and rose again
Anasema sababu tunamwamini Kristo Yesu ya kwamba alikufa na akafufuka
is that in that faith,
ni ya kwamba katika hiyo imani kunalo tumaini kwa ajili yetu, ya kwamba hata sisi tutaishi tena.
there is a hope for us that even us, we shall live again. That is the hope.
Hiyo ndio tumaini.
And he says, because of this, seeing the coming of Christ is close,
Na anasema kwa sababu ya hii, tukiona kuja kwa Kristo kumekaribia,
let us be watchful, so that when he comes, we inherit our hope.
basi na tukeshe, ili ajapo tuweze kurithi makao yetu.
The book of Titus,
Kitabu cha Tito,
Titus 1.
Tito 1,
The book of Titus,
kitabu cha Tito,
Titus. Let me see.
Tito,
Should be somewhere here. Yes, here it is. Titus.
Tito,
Titus 1,
Tito 1
verse 1.
mstari wa kwanza.
Paul, a servant of God and an apostle of Jesus Christ, according to the faith of God's elect and the acknowledging of the truth which is after godliness,
Paulo mtumwa wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo, kwa ajili ya imani ya wateule wa Mungu na ujuzi wa kweli ile iletayo utauwa,
in the hope of eternal life, which God that cannot lie promised before the world began.
katika tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo alituahidi tangu milele.
So again here he says
Kwa hivyo sasa hapa tena anasema
that there is a hope of eternal life
ya kwamba kuna tumaini la uzima wa milele
that God, who cannot lie, already promised.
ambalo Mungu asiyeweza kusema uongo tayari aliahidi.
Then we need to watch.
Basi tunahitaji kukesha.
If God cannot lie, then eternal life is in front of you.
Kama Mungu hawezi kudanganya, basi uzima wa milele uko mbele yako.
You better prepare.
Afadhali ujiandae.
Remember that eternal life will be found in the home of the righteous.
Kumbuka huo uzima wa milele utapatikana katika makao ya wenye haki.
There is no sin in there.
Hakuna dhambi huko ndani.
So if you are preparing, you must forsake sin.
Kwa hivyo ikiwa unajiandaa, ni afadhali lazima uachane na dhambi.
Finally, the same book of Titus 2,
Hatimaye kitabu hicho hicho cha Tito mlango wa 2
11, It says, 2:11, for the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men.
11 inasema 2:11, maana neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote imefunuliwa.
The grace that we preach here every day.
Neema ambayo tunaihubiri hapa kila siku
It has appeared to all men, the Jew and the Greek.
imefunuliwa kwa wanadamu wote, Myahudi na Myunani.
It says, the Jew and the Gentile.
Anasema Myahudi na mataifa.
The grace has appeared.
Neema imefunuliwa kwamba ukimpokea Kristo unaingia katika ufalme.
That if you receive Christ, you enter the kingdom. Then it says, that grace, verse 12, teaching us that denying ungodliness and worldly lusts, we should live soberly, righteously, and godly in this present world.
Alafu anasema hiyo neema nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa.
So he says,
Kwa hivyo anasema
for those who have received that grace
kwa wale waliopokea hiyo neema ambayo sasa imefunuliwa kwetu, anasema hiyo neema
that is now open to us, he says, that grace teaches.
inafundisha.
And one of the things grace teaches,
Na kitu kimoja ambacho neema inafundisha,
you deny ungodliness.
unakataa udhalimu.
If you want to know that somebody has received the grace of God,
Kama unataka kujua kama mtu ameipokea neema ya Mungu, utaona yafuatayo.
you will see the following. He denies ungodliness.
Atakataa uovu,
He denies worldly lusts
anakataa tamaa za kidunia
and lives soberly, life of self-control,
na kuishi kwa kiasi, maisha yenye kiasi, haki na kwa utauwa
righteously and godly in this present world that is not righteous and is not godly,
katika ulimwengu huu wa sasa ambao sio wa haki na sio wa utauwa,
but shining as bright light in this dark world
lakini anaangaza kama nuru inayong'aa kabisa katika ulimwengu huu wa giza kwa maisha yake.
by his life. And then 13, looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior, Jesus Christ.
Alafu 13, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu ya Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
So he says, as we live like this, we live looking, looking,
Basi anasema tunapoishi namna hii, tunaishi tukitazama, tukitazama
like the meerkat on the toppest place of the field.
kama vile pakamawe katika sehemu ya juu zaidi kwenye uwanja,
Always looking for the blessed hope, the glorious appearing of the Lord Jesus Christ.
kila wakati akitazamia ile tumaini lenye baraka kutokea kwa utukufu kwa Bwana Yesu Kristo.
That is the hope of our life.
Hilo ndio tumaini la maisha yetu.
Let's stop it there for today.
Acha tumalizie hapo kwa leo.
I have a question.
Nina swali.
Why are you alive?
Mbona uko hai?
Why are you living?
Mbona unaishi?
Whom are you living for?
Je, unamuishia nani?
I want you to answer that question to yourself.
Ninataka ujijibu hilo swali.
Are you aware
Je, unajua
that ahead of us here,
kwamba hapa mbele yetu
there is a blessed hope
kuna tumaini lenye baraka
which will be given to us by Christ Jesus?
ambalo tumepewa na Kristo Yesu?
If not, begin to prepare right now.
Kama sivyo, anza kujiandaa sasa hivi.
And the first step is to receive Jesus as your Lord and as your Savior.
Na hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wako.
So wherever you are,
Kwa hivyo popote ulipo,
bow down your head, we pray.
inamisha kichwa chako tuombe.
And pray with me this prayer.
Na uombe pamoja nami ombi hili.
Then today I'm going to pray for you even if you are sick.
Halafu leo nitakuombea hata kama wewe ni mgonjwa, na Mungu atakuponya.
And God will heal you. Say, mighty Lord Jesus,
Sema, Bwana Yesu mkuu,
today I receive you.
leo ninakupokea.
I repent of all sin.
Ninatubu dhambi zote.
Please wash my heart with your precious blood.
Tafadhali osha moyo wangu kwa damu yako ya thamani,
Because I believe
kwa kuwa ninaamini
you are the blessed hope of life.
wewe ndio tumaini la baraka la maisha,
And soon you are appearing.
Na hivi karibuni utatokea.
And I confess now,
Na ninakiri sasa,
I am born again.
nimeokoka.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Now, I want to pray for you.
Sasa nataka nikuombee.
Maybe you are unwell in your body.
Labda husikii vizuri kwa mwili,
Maybe there are issues in your heart, in your mind.
labda kuna mambo katika moyo wako, katika akili yako, unasumbuka kimawazo,
You are stressed up. Life has been disadvantageous to you.
maisha hayajakukalia mazuri.
I want to pray with you.
Nataka niombe pamoja nawe.
There is a God in heaven
Kunaye Mungu mbinguni
who helps people like you.
anayesaidia watu kama wewe.
So I want us to pray.
Basi nataka tuombe.
Believe with me.
Amini pamoja nami.
Father, in the most glorious name of Jesus,
Baba, katika jina tukufu zaidi la Yesu,
I pray for each and every person who is attending to this in whatever situation.
ninaombea kila mtu anayesikiliza hili katika hali yoyote ile.
Father, some people are sick in their bodies.
Baba, watu wengine ni wagonjwa katika miili yao,
Some, Father, they are sick in their heart.
wengine Baba ni wagonjwa katika mioyo yao,
They have gone through situations.
wamepitia hali mbalimbali.
Some, Father,
Wengine Baba
are rejected.
wamekataliwa,
Some are passing through difficulties.
wengine wanapitia mambo magumu.
I ask you, Father, to visit them today.
Ninakuomba Baba, watembelee leo,
Let the power of the blood of Jesus visit them, heal them, set them free.
wacha nguvu za damu ya Yesu ziwatembelee, ziwaponye, ziwaweke huru katika jina kuu sana la Yesu.
In the mighty name of Jesus. So it is.
Na ndivyo itakavyokuwa.
Amen.
Amina, amina, amina.
And amen. And amen.